Ngonyani Msongozi, mbunge wa viti maalum.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa swali langu namba 117 lipatiwe majibu.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi, mbunge viti maalum lenye eneo A, B na C kwa pamoja kama ifuatavyo. Serikali inakiri kwamba bei ya mbolea katika soko la dunia na hapa nchini imepanda kwa msimu wa 21-22 ikilinganishwa na msimu wa 20-21. Kupanda huko kwa bei hakutokani na serikali au wafanyabiashara wa ndani kupandisha bei, bali imetokana na kupanda kwenye soko la dunia na wakulima wote duniani wameathirika upandaji huo uliotokana na athari za uviko. Mfano, hadi kufikia mwezi Januari mwaka 2022, bei ya urea ni dola za Kimarekani 700 kwa tani ikilinganishwa na dola 350 kwa msimu wa 21, sawa na ongezeko la 100%. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na changamoto za kupanda kwa bei za mbolea nchini, serikali inachukua hatua za muda mfupi na muda mrefu. Hatua za muda mfupi zilizochukuliwa mpaka sasa ni pamoja na kununua mazao ya nafaka kwa bei ya juu kuliko bei ya soko, ambapo mahindi yalinunuliwa kwa bei ya shilingi 500 badala ya 200, pili, kuhakikisha kwamba bandari zetu zinatoa kipaumbele cha kushusha mbolea ili kupunguza tozo za bandarini, ununuzi wa mbolea kwa mfumo wa BPS katika baadhi ya mazao mfano tumbaku, matumizi ya reli kusafirisha mbolea katika maeneo ambapo reli inapita, matumizi ya mbolea mbadala kama NPS na NPS zinki na kuruhusu ushindani kwenye uagizaji wa mbolea. Hatua za muda mrefu zilizochukuliwa ni pamoja na kuhamasisha uwekezaji katika viwanda vya mbolea. Kutokana na uhamasishaji huo, kampuni ya Intracom Fertilizer kutoka Burundi inaendelea na ujenzi wa kiwanda cha mbolea mkoani Dodoma chenye uwezo wa kuzalisha tani 600,000 za mbolea na tani 300,000 za chokaa kwa mwaka. Wawekezaji wengi zaidi wanaendelea kujitokeza katika nchi mbalimbali kama vile Misri na Saudi Arabia. Serikali imekutana na uongozi wa kiwanda cha mbolea cha Minjingu kujadili namna ya kiwanda hicho kinavyotakiwa kuzalisha mbolea kulingana na mahitaji ya udongo na kuongeza uzalishaji wa mbolea kutoka tani 30,000 hadi kufika 100,000 kwa mwaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara inatambua umuhimu wa mbolea katika uzalishaji wa mazao ya chakula ili kuhakikisha nchi usalama wa chakula. Kutokana na tathmini iliyofanyika ambayo iliangalia changamoto hii pamoja na utabiri wa mvua ulionyesha hatutopata mvua nyingi kwa miaka miwili iliyopita, bado maoteo ya uzalishaji yanaonyesha nchi itaweza kujitosheleza katika chakula. Mpaka sasa maeneo mengi ya nchi yanaendelea kupata mvua nzuri. Matumizi ya mbolea yapo kwenye 50% ya kawaida ya mazao ya shambani. Kwa hali hiyo, Wizara ya Kilimo inapenda kuwahakikishia wananchi kwamba nchi haitokumbwa na janga la njaa.
Mheshimiwa Jacqueline Msongozi, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Sasa naomba niulize swali la nyongeza lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. A. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa mpaka sasa hivi serikali bado haijawa na majibu sahihi kwa wakati sahihi yanayohusiana na swala la mbolea ambayo kimsingi imepanda bei katika maeneo yote ya nchi yetu ya Tanzania, hususan mkoa wa Ruvuma. Je, serikali ina mpango gani wa kuweka ruzuku kwenye mbolea ili wananchi waweze kupata mbolea kwa bei nafuu? Swali B. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa mkoa wa Ruvuma ndio benki ya chakula nchini Tanzania na bila shaka yoyote mkoa wa Ruvuma umeongoza takribani miaka 4 mfululizo kwa uzalishaji wa mazao ya nafaka. Je, serikali ina mpango gani ya kujenga kiwanda cha uzalishaji wa mbolea katika nyanda za juu kusini, hususan mkoa wa Ruvuma, ikiwa pamoja na kuweka benki ya kilimo katika mkoa wa Ruvuma?
Asante Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, majibu ya maswali hayo mawili.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Jacqueline Msongozi kama ifuatavyo. La kwanza, hakuna njia ya mkato kwenye sekta ya kilimo zaidi ya kudesign model ya kutoa ruzuku. Na nataka nilihakikishie bunge lako tukufu kwamba ilikuwa ni vigumu kwa mwaka huu kutengeneza mfumo wa ruzuku kwenye bei ya mbolea kwa sababu Historia inaonyesha mifumo ya awali iliharibu na mifumo ile ilipelekea fedha nyingi za umma kupotea na wakulima hawakubenefit na mfumo wa ruzuku uliokuwepo. Niwahakikishie bunge lako tukufu, maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kwamba Wizara ya Kilimo tutengeneze mechanism ambayo itatuletea mfumo sahihi wa ruzuku kwa pembejeo. Tutaleta mfumo wa stabilization fund na katika bajeti ya mwaka kesho mtaiona katika bajeti na tutaiwekea mkakati ili ruzuku iweze kwenda moja kwa moja kuwafaidisha wakulima, na hiyo ndio njia pekee itakayoweza kuwalinda wakulima wetu wadogo, na huo ndio mwelekeo wa serikali. Kwa hiyo nataka niwahakikishie waheshimiwa wabunge kwamba tungetoa ruzuku leo tusingekuwa na framework ambayo ingeweza kumfaidisha mkulima, bali kwenda kupoteza fedha za umma, na hiyo isingekuwa haki kwa nchi. Kwa hiyo kuanzia mwaka ujao wa fedha tunaleta mfumo wa stabilization fund itakayotumika kwenye pembejeo na pale ambapo mazao ya wakulima yanaanguka kwa sababu zilizo nje ya uwezo wetu, ili kuwalinda wakulima wetu wadogo. Kuhusu kujenga kiwanda, Mheshimiwa Mwenyekiti, uwekezaji wa kiwanda unaangalia variable nyingi sana, sio tu kwa sababu eneo fulani linazalisha mazao mengi, upatikanaji wa rasilimali kwa maana ya raw material, na zipo sababu zingine. Siwezi kutoa ahadi ndani ya bunge lako kwamba serikali itaenda kujenga kiwanda katika mkoa wa Ruvuma, lakini kama atatokea mwekezaji anataka kujenga kiwanda cha mkoa wa Ruvuma, sisi kama serikali tutamsaidia na kumsapoti ili aweze kujenga. Lakini tunachokifanya, tunamsaidia mwekezaji aliyeko hapa Dodoma wa Intracom ili aweze kuzalisha mbolea kutokana na ikolojia ya nchi yetu na yasitokee makosa yaliyotokea huko nyuma kwenye kiwanda cha Minjingu. Haya ni mambo ambayo tunayafanya na tunawapa support. Kwa hiyo kuna kiwanda hiki cha hapa Dodoma, lakini vile vile tumewasaidia Minjingu kwa ajili ya kupata fedha waweze kuexpand kiwanda chao cha Minjingu ili kiweze kufikia zaidi ya tani 100,000 tuweze kukidhi mahitaji ya nchi.
Asante sana Mheshimiwa Hussein Bashe, Waziri wa Kilimo, kwa majibu hayo. Wizara